Baadaye nikaja tukaungana pamoja NDP na KANU, tukatengeneza New KANU. Wao wakachaguliwa kule kama naibu vice president, Musalia, ndugu yangu Uhuru huyo, Kalonzo, Noah Katana Ngala, na mimi nikawa katibu mkuu wa chama. Baadaye wakati Moi akasema ati yeye anaona kama Uhuru ndiye anatosha, nikamwambia mzee, nataka tuende kule Kasarani tuwe na delegate conference wateue. Akasema hapana, yeye tayari ameshateua. Tukawa na Musalia, tukaanza Rainbow pamoja, natembea na Musalia, tunaenda mahali mingi tukitembea juu ya mambo ya Rainbow, mpaka tukaja hapa kuzika Bwana Adagala. Tulipotoka hapa sasa, hiyo simu ambayo Musalia nasema ikapigwa hapa, akaja kuja akaniambia, mimi bwana, hao jamaa wameingia huko ndani ndani kwa boma yetu. Sasa mimi nataka kuambia yeye, sasa mimi narudi upande ile nyingine. Akatuacha sisi. Wakati hiyo mimi nilikuwa nataka kusema Musalia tosha. Akakimbia ng'ambo ile. Sasa wakawa na ndugu yangu pande ile, mimi nikasema Kibaki tosha. Tukatembea pamoja, kaendelea namna hiyo, na nyinyi yale yalifanyika. Baada ya haya tukaja ile katiba 205, tukaja pamoja na hii. Kutoka hapo sasa 207 akaja pamoja, tukaungana pamoja, tukatembea pamoja. Kufika 2013 akaenda ng'ambo yake pande ile na mimi pande nyingine. Tukawa na CORD, ndugu yangu Weta na Kalonzo. 2017 tena tukaja tena tukakuja pamoja na yeye na hao wengine ndugu yangu wote. Kwa hivyo tumetembea pamoja kwa muda mrefu. Hata ndugu yetu huyo Uhuru tulikuwa naye 205 tukawa pamoja. Tulipofika 207 akatuambia sisi, ili mawimbi ya Kibaki iko ngumu sana kule kwangu. Wache mimi niende ng'ambo ile, tutakutana huko mbele. Tukaenda hoja, yeye akaenda kule. Kwa hivyo sasa pale tuko tunaelekea. Hiyo 2017 mnaona yale yalifanyika. Baadaye tukaenda hata mpaka mahakama.